Wakenya wenzangu, Wakenya watukufu, Gachagua Riggy G can be killed any time from now going forward. Serikali ambayo imesukumwa anywhere in the world, vile especially in third world countries, by a ferocious opposition leader ama mtu ambaye amekuwa katika serikali, vile mumeona Riggy G amesukuma hii serikali ya Ruto, are always killed in various ways, and I will only cite some of those ways here. One, anaweza kuuawa na road accident na ikuwe ni tatanishi. Mnakumbuka vile Muge, Bishop Muge aliuawa kwa road accident. Inaweza kuwa ati ni nyuki iliingia ndani ya gari na ikafanya accident. Vile mnajua Ngala aliuawa karibu Voi. I'm just giving you clues. He may be poisoned. Gachagua may be poisoned. Vile mliona huyu Masinde Muliro alivyouawa, right? Alipofika airport akacollapse akakufa. Masinde Muliro. Na kuna wengine wengi. Maroad accidents zinaweza fanywa, zinaweza pangwa vile opposition leader Zambia alivyokufa. Anaweza kukufa just through other means yenye ni tatanishi. Mnajua vile Abacha, President Abacha alikufa, those kind of things. Mnajua vile Kabila alikufa, alipigwa risasi na lone police. So kunaweza kuwa na all this njama. Anaweza fyatuliwa risasi anapoongea na watu juu ya gari from the crowd, na pia anaweza kupigwa na watu gari yake isababishe accident, akufe huko ndani, or he be maimed. So there are two things that may happen to Gachagua. Achukue full precautions. One ni kuuawa ama kuwa incapacitated, kuumizwa mpaka aweze kufanya chochote vile Matiba na Rubia walivyofanywa. Na because wenye wanapanga hizo njama wanajua ya kwamba Kenyans cannot all protest. Itakuwa maybe protest zimekuwa concentrated in Mlima Kenya, hapo watu wa mlima, na hazitaenda kwa siku mingi, zitakuwa cracked down. They bank their hopes on that.
Wakenya wenzangu, mimi naitwa Brian Kennedy na nimeandika barua kwenda kwa Donald Trump, barua ingine nimeandika kwenda kwa the CIA na barua ingine nimeandika kwenda kwa FBI. Barua ya mwisho nimeiandika kwenda ICC, ndio ICC watoe an arrest warrant to William Samoei Ruto, ndio akianguka America, akikanyaga America for the UNGA Summit, William Ruto anawekwa pingu apelekwe ICC na aka charged for crimes against humanity. William Ruto ana collaborate na Al-Shabaab. William Ruto ana collaborate na RSF. RSF inaua watoto pale Sudan. RSF ina smuggle gold kutoka Sudan, wanapitia Nairobi inaenda Dubai, na hiyo pesa inanunua mabunduki zinaenda kuua watoto Sudan. William Ruto alikuwa anatumia Al-Shabaab kuterrorize Uhuru Kenyatta wakati walikuwa uongozi. Alikuwa anataka kudestabilize serikali ya Uhuru, ndio Uhuru atoke power, William Ruto atake power. That's why mliona kulikuwa na attack huko Garissa University, huko Westgate, Dusit D2. Ile ni mipango ya William Samoei Ruto.
Watu wanakaa vizuri sana, na mimi natakia watu yangu pia wakae maisha kama hiyo. Mimi naongea namna hii kwa sababu siasa ya Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule, kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye huwa anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kitu yoyote, hakupewa hata deputy president kama candidate, lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote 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 wote. Ukienda kule Rift Valley Wakalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Ukienda hapa Nyanza, Raila akisema, wanasemanga ati akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio?
Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi, msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya ni jambo la muhimu, maana pia kuna watu wanatupangia njama, wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo watasema hii serikali haijakuwa kazi. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo haipo, hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? Sasa nyinyi wamama mko hapa, kwani wale wamama ambao huwa wanawazaa marais wanazaanga aje? Na nyinyi mnazaa aje? Si pia nyinyi mnazaa hivyo hivyo tu? Hata yenu iko smart kushinda wale wengine. Sasa hakuna kusema ati wamama Waluhya hawajazaa wanaume ambao wanaweza kuwa rais wa Kenya. Na tunataka tupewe nafasi 2027. We move this country from primitivity to civilization. Tusikuwa tunaenda kura ni kama tunaenda vita, watu wanajipanga, wengine wanahama. Tusigawe nafasi ya serikali na ukabila. Tusipange miradi ya serikali na ukabila. Na haitakikani kwamba ikuwe ni rais anaamua kwamba hayo barabara inajengwa hapa, hospitali inajengwa hapa, ikuwe ni vile katiba inasema kwamba Wakenya watatoa ushuru, pesa ile wa consolidated fund, watoe ile budgetary proposals kwamba barabara inajengwa hapa, inajengwa hapa, iende kwa bunge ipitishwe, watu wapate maendeleo by right because every Kenyan pays taxes. Kenya imekwama chini kwa sababu ya uongozi ambayo is not broad minded. Haiangalii masuala ya watu. Na watu wanaenda kule Nairobi, wanapotelea Nairobi, wanaongea about macroeconomics. Mambo ya juu huko na hapa chini people are just worried about basic things of food, shelter, clothing, health and so forth. Kenya ni nchi ambayo inatakana ku address those basic needs. Watu yangu ambao mmekaa hapa, nikisema kwamba mtu mwenye hana shilingi 100 hawezi toka hapa, ni wangapi watabaki hapa? Karibu kila mtu atabaki hapa, si ndio? Kuna wamama hapa amefika miaka 90 kwa maisha yake hajawahi kushika shilingi 5,000 kwa wakati mmoja, aseme ni yangu. Yaani ati noti moja, mbili, tatu, ile mpaka ifike 5 kwa sasa aseme ni yake. Mimi nadanganya kweli? We have debased our people. Maisha ya watu wetu yameenda chini. Mtu akikuwa mgonjwa ama watoto wakiwa wagonjwa, maana mara nyingi wanashikwa tu ugonjwa mara moja, malaria wako watatu. Mama akienda hospitali akinunua dawa ya mtoto mmoja, akienda nayo nyumbani, hii dawa watoto wote wanagawana, si ndio? Huwezi kunywa 2 times 3, wewe unakunywa tembe 6 mtu mmoja, na wenzako pia ni wagonjwa. Sasa wana multiply, kila mtu anameza mbili mbili. Tuko na resistance because of poverty. This shame, hii aibu ndogo ndogo ni jukumu la serikali, sio jukumu la NGO ama kanisa ama jirani. It is the responsibility of government. Maana sisi wote tunachanga pesa tuko address our social economic challenges. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba haya matatizo ya wananchi yote Inaangaliwa vizuri. Tumekuwa taifa la kusema uongo. Wanatangaza kwamba elimu ya primary na secondary inaitwa basic education, wanasema ni free, lakini kila siku watoto wote wamefukuzwa huko kwa barabara ndio kwenda kutafuta kazi. Ama Vihiga hawafukuzwi, lakini kule wamesema elimu ya basic education is free, wameweka inaitwa capitation. Hii maneno hatuwezi kukubali. We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear, na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan. Hii Canaan lazima tufike, si ndio? Na mimi nataka kuomba Mwenyezi Mungu, indeed Mungu mimi najua huko, and our church people, our clergy, muombee mtu Mluhya kiongozi aondoe kitu kwa roho inaitwa wivu. Wivu kwa Waluhya viongozi ni kubwa sana. Mluhya anaona ni afadhali yeye akuwa akiimba wimbo wa watu wengine kuliko kuunda wimbo yake na imbe, ama imbe ya ndugu yake, hawezi kubali hiyo. Sasa akiambia aenda imbe ya watu wengine anaimba kweli kweli. Sasa hawa siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimba imba huko, watu watoa pesa huko, viongozi hali ya juu. It's a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment, oh, kwa mia na 100 leta piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao hawana nini. Yeah, hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu wangu? Watu wa Vihiga, mkituleti down, mwanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluhya wengine kubadilisha taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga. Sisi hatutapoteza wakati kwa siasa ambayo ina maana, because the challenges facing our people are too extreme, are so serious to be sacrificed at the altar of political pettiness. Hii siasa chini chini yote hii hatutakani, maana tunajua mahali tunaenda, we know the objective, we know the way to that objective. Mimi ningependa nimalizie hapo nikiomba kwamba watu wangu ambao wameumia, watu wetu wasikuwe wagonjwa, mtu asikufe kwa, ndio maana mambo mazuri inakuja. Usiumie dunia hii wakati mambo mazuri inakufa, anakuja wewe ufanye nini utoke? Hapana. Naomba maisha marefu, naomba afya njema, tukuwe na wisdom, tubadilishe taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni sana.
Mafundi wanashona suti imejikunja kunja. Hapa suti hakuna kujikunja na fitting. Kama we ni mnono, suti ya wanono iko. Mwembamba, suti ya wembamba iko. Na kuna namba hapo ya Amal Shopping Center. Kuna namba hapo juu. Unalipa hiyo pesa kwa simu, wakishaona umelipa.
Wasomali wa Eastleigh wamekubali kurudi kwao, sawa, lakini Nuru Okanga na huyu anaitwa nani, Omosh Wanawa, murudishe hizo suti mmetoa Eastleigh juzi. Hamwezi kuja Eastleigh tuangarishe, tuwavalishe suti, tuwaweke vizuri, alafu mnaenda huko bunge la wananchi mwanze kutuambia ati turudi kwetu. Tumekubali kurudi, lakini hatuwezi enda bila suti zetu. Haraka haraka hizo suti zirudi bana.
Sisi alidhania wakati alikuwa anatutoa kwa kiti, alidhania sisi tuna register vyama mpya kwa sababu tulipeana majina 7 ziende zikuwe zianze kuwa registered, lakini tulikuwa tumeshachukua ile ingine mbele ambayo iko pale mbele.
So yeye akashikwa na panic, akasema no further registration. Wakafunga kabisa kufungia hizi zetu saba. So attention yao yote imekuwa kwa hizi saba. That is why the merger of ANC and UDA ingefaa ibadilishe jina ya UDA, lakini hiyo merger ilikuwa ANC na UDA na ikabaki UDA kwa sababu Kasongo hakutaka hata kuregister chama yake ingine mpya, sababu inaweza kufungulia hizi zetu. So amefungia zake pamoja na yetu. Kuna vyama za wheelbarrow ambazo zinakuja kwenye hapa mlima, ni wheelbarrow ya kala tofauti tofauti. Hizo vyama zimechelewa kukuja kwa sababu zimefungiwa na hizi zetu saba hapa. Alijua akizifungulia pia zetu zinafanya nini? Zinafunguliwa. That's how we managed to register DCP. Watu walitaka kununuliwa, tuliregister na majina ya watu ambao hawajulikani, tukaregister na majina zingine zinaanza na Kip Ngetich, so akajua ni za watu yake. Sasa wakapitisha hii DCP, kumbe walikuwa ni watu ambao wanaamini na wakosi. But now the party is fully, I can see success. Ile wasiwasi ambaye nimekuwa nayo na nikashare na governor wetu na SG wetu hapa ni kwamba mimi naona wale watu ambao wanapigania chama wakati wa ugumu kabisa. SG, itakuwa makosa kwamba nasikia kuna watu survivors wako upande fulani wanakula matunda saa hii, wanajidai kwamba watakuja kwa chama dakika ya mwisho na hizo pesa ati watununue sisi tuwapatie ticket hawa waumie. I think that will be very unfair. We need to reward effort. And on behalf of the party leader, ningependa kusema we must reward effort. So wale jamaa wakikuja na hiyo pesa, waambie watakuwa wanatupa hiyo pesa. Hatuwezi kataa, lakini hawatatoboa kuingia kwa chama dakika ya mwisho. We are going to award meritocracy. You must merit to be awarded certificate ile ya chama. Jambo la pili, chama inajengwa na vijana. Chama inajengwa na vijana. I want to repeat this. Na mimi nikiwa pale kwa NEC, I have put up a proposal that is yet to be considered hapo kwa NEC. Nimesema Kenya hii kuna vijana wengi wangependa tu kusimama kura, lakini labda ile kitu inawafungia, mnawaambia lipa kama aspirant sijui 50,000, sijui kama wewe ni kijana ongeza ingine sijui ngapi, lipa sijui 10,000. Mimi my suggestion to this party, if you want to grow this party SG, afadhali tuache hii pesa ya shilingi 20,000 ngapi tuna charge hawa vijana, tuwaambie condition ya wewe kukuwa candidate, you must register at least 4,000 party members. Ukipata 4,000 wewe unakuwa nini? Aspirant. Na 4,000 wa huyu sio 4,000 wa ule. Hakuna double entry. Kila mtu atafute wake. That is when tutajua kwamba you can control a reasonable number of people who makes you qualify to be a candidate. Alafu mambo ya pesa tuwaachie waende watumie kufanya nini? Campaigns. So SG, I will be making that proposal. Of course, that proposal and the concept imeundwa na viongozi wetu wa vijana Kawanjiku na Figa wako hapa. They are the ones who came up with that concept. Na wakanipatia nisukume katika NEC. So SG, tafadhali pia utuunge mkono kwa hiyo maneno. Ikifika kwa usifikirie pesa. Unajua huyu kila wakati anasema pesa, chama haina pesa. So tuangalie membership ya chama. Jambo la mwisho, hii chama tumeiunda kwa shida mingi sana, na tulianza kuregister hii chama when we were at our lowest, wakati tulianza kubanduliwa kutoka kwa ofisi kule UDA, impeachment ikakuja, hii chama ilianza kurudi wakati huo.
Ilibidi tufanye maombi mingi sana.